Tamu. Tamu. Jamani tamu.
Huh? Huh?
Jamani tamu.
Huh?
Dada! We dada! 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 Dada, ina maana hutusikii? We dada! Dada!
Huh?
Tulia. Mimi tayari nishavunja miko.
Huh?
Nishakosea. Hivyo basi siwezi kuongozana na wewe.
Huh?
Sijui umenielewa? Mimi nitabakia hapa.
Oh shit! Oh shit!
Nielewe basi. Ndugu yangu. Nimeshavunja miko. Nishakosea masharti. Sasa basi ndugu yangu, wewe nenda tu, mimi niache.
Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit!
Nenda, unaweza ukashavunja masharti na kaza. Em, toka.
Nisikize ndugu yangu. Mimi sasa hivi niko na nguvu kuliko hata wewe. Hey. Na ndiyo maana sitaki sasa hivi niongozane na wewe, nishavunja miko. Acha mimi nikaanze nikakae kwingine. Sana. Nikuoneshe? Nikuoneshe? Eh, nikuoneshe? Subiri uone sasa. Umeona? Umeona? Yaani sasa hivi nina nguvu maradufu. Sasa nisikize kitu kimoja ndugu yangu. Shika. Shika hii hapa. Nenda. Mimi nitabakia hapa.
Mbishi. Eh. Sikuogopi sasa hivi na nguvu. We, eh. We nenda.
Wasalimie.
Huh?
Mimi nishapata tunda.
Huh?
Wasalimie tu.
Eh, nenda.
Nishakwambia mimi nishavunja miko. Nikafanya nini huko?
Mata. Sasa vile unaweza kuwa na nguvu miujiza. Ulimuona pale alipofanya? Eti
Leksheni.
Hem, tuondoke bwana. Yaani sasa hivi jua limekuwa kali, vibungo havipatikani msimu wa mvua huu.
Nimechoka.
Tutafute vibungo sasa tutafanyaje?
Huh?
Watoto wajinga nyinyi. Kwa mimi nimejikojolea. Nimejinyea. Eh. Sawa, sasa huku mnafanyaje jua kali hivi na nyinyi huku?
Tunatafuta vibungo, si unajua maisha yetu hapa, tuna njaa balaa.
Sema mimi naenda hapo mbele ila na siku mbili tatu sijamuona dada yenu yuko wapi?
Yaani ndio unamtafuta dada yetu sisi? Hey, sasa hivi dada yetu sisi huyo Nyanzala kwanza kapata henisamu lake huko, henisamu sijui hendisamu.
Handsome sema.
Eh, hivyo hivyo kampata huko. Wameshaishiana, wameenda wamekula tunda. Sasa hivi wana nguvu, wanavuta maji kwa mkono.
Sio vibungo. Wewe mbona kichwa chako kigumu kuelewa afu mtu mzima? Wamekula tunda, yani wamefanya mapenzi.
Sawa. Ila nyinyi mbona nyinyi mnajua mambo ya mapenzi?
Tumefanyaje?
Sisi tumekwambia tunda.
Ah.
Wanasema utamu, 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 utamu.
Sasa hapa ndo tunalisaka hilo tunda, yani tule na sisi tuwe na minguvu. Nimechoka kula vibungo. Vibungo vyenyewe shida tunatafuta, ona makovu yote haya miba kuchoma choma na vibungo.
Umekwisha. Ehe, basi wadogo zangu. Hebu tisheni hapo. Niendeleeni kuokota vibungo vyenu. Mimi naenda zangu hivi.
Haya, safari njema.
Mnaenda kisimani kwani?
Hamna, napeleka umbea huku.
Eh, umbea gani?
Matunda. Msaliti.
Yuda Iskarioti.
Ogopa, shtuka.
Tufuate aliyotuleta.
Tumemcheka.
Mambo mzima?
Mzima.
Nakuona uko na rafiki yangu hapa, alifanikiwa kupata maji?
Ah, wapi?
Makubwa. Kumbe unaweza kuongea. Haya, siku zote kutuektia kwamba huwezi kuongea wewe ni bubu ni nini? Naona ulikuwa na masharti ya mganga. Ehe. Hem, toa bwana vidole mdomoni, mwanaume mzima unaweka mikono mdomoni. Na rafiki yako leo yuko wapi? Mbona uko mwenyewe?
Ah, rafiki yangu yule kaenda zake huko, kaenda kutafuta mzigo wake.
Kaenda tena kuchukua vitu vyake. Mimi nimewaelekeza huko muende mkafate maji. Sasa hivi nakuona wewe umerudi hapa uko peke yako. Upo na dada hapa. Mwenzako umemwacha kaenda kufuata mizigo yake. Kulikoni? Naona masharti magumu sana umevunja. Umevunja miko ya watu. Karibu kwenye ulimwengu wetu. Kuzuri huku dunia nyingine.
Kavunja masharti. Na sasa hivi tunaenda huko kuanza maisha yetu.
Naenda huko kuanza maisha yenu nawaona. Karibuni kwenye ulimwengu wetu. Haya bwana. Nendeni.
Si upite.
Sana nyie simpite, kwani lazima mimi nipite?
Njia yenyewe ndogo ndogo hii.
Nenda sasa. Karibu tuungane bwana kwenye ulimwengu. Nenda zako.
Yaani angejua nguvu ambazo sisi tunazo wala singekuwa naongea vile.
Nguvu gani mlizokuwa nazo? Una lolote ushavunja miko ya watu. Njoo bwana tuungane kwenye ulimwengu wetu.
Kutoka hapo tu mpaka hapa tayari ushachoka?
Ndio.
Ah. Kwa hiyo tupumzike?
Hapana.
Hmm?
Ila baby, kuna kitu nataka nikuambie. Mimi katika utoto wangu nimelelewa na mama. Baba yangu kwa bahati mbaya alifariki akaniacha nikiwa mdogo sana. Ila kwa sasa mama yangu ametekwa na wachawi.
Ametekwa na wachawi?
Ndiyo. Na hivi sasa kwa kuwa wewe una nguvu kubwa sana, nilikuwa naomba unisaidie ili nikaweze kumtafuta mama yangu, nikaweze kumuokoa.
Yaani twende tukamchukue mama kwa wachawi. Alafu tuondoke naye tunapokwenda sisi.
Ndiyo.
Sawa. Hilo limekwisha. Ila tunda tamu natakiwa unipe tena lile.
Mbona mimi sina mawazo?
Nimekutafuta sana wewe. Nimeenda pale kwenye ule mti mkubwa. Haupo. Na hapa nilikuwa naenda nyumbani. Sema nikakumbuka hapa sijaja, ngoja nipite. Na kweli nimekuja nimekukuta.
Mbona mimi nilikuwa nimekaa zangu hapa muda mrefu tu nimekaa hapa. Sasa sina habari, napunga upepo.
Sasa kabla sijasahau. Si nimekutana na wale wadogo zake Nyanzira wale.
Kwani wewe umekutana na wale watoto ukakaa nao chini kabisa? Watoto wale unajua.
Usinitoe kwenye lengo. Tulia nikwambie. Sasa walichoniambia, dadake amekula tunda. Amekuwa na nguvu. Nakwambiaje? Akitaka kupaa anapaa.
Hapa kijijini kwetu mtu mwenye nguvu ni mmoja tu, huyo dadake nguvu kazipata wapi?
Si amekula tunda.
Tunda gani? Maana mimi hapo sikuelewi. Yaani kala tunda eti kapata nguvu. Tunda gani hilo apate ale awe na nguvu?
Sema wewe na wewe kani mtoto. Si wamefanya mapenzi bana.
Kafanya mapenzi?
Eh, kafanya mapenzi.
Hapa kijijini kwetu unajua kwamba hawaruhusu kufanya mapenzi, mtu yoyote kushiriki mapenzi, mwanamke na mwanaume, hairuhusiwi kabisa. Tena wakijulikana.
Wameniambia hivi, huyo mwanaume alikuwa haongei, ila baada ya kufanya mapenzi na dada yao, huyo mwanaume anaongea. Wakitaka kupaa baba, kila wanachotaka kufanya, nakwambia wanaweza wakapaa kutoka kwenye hii sayari wakaenda sayari nyingine nzuri.
Ah, nimekumbuka ni mwanaume fulani hivi nilikuwa nakutana naye, wanaenda mtoni kuchota maji kule kisimani. Yupo na mwenzake, haongeagi, ni mabubu kabisa. Cha ajabu juzi nimekutana nao, yupo na huyo Nyanzara. Nakwambia yule kaka anaongea sasa hivi. Na wameniambia wanaondoka hapa kijijini, wanaenda zao mjini kuanza maisha.
Na wazo.
Yule si amefanya mapenzi na yule mwanaume ndo amepata nguvu.
Eh.
Sisi akina nani tusimshawishi tufanye naye mapenzi?
Ah, hapo kweli. Twende tukamshawishi na sisi tufanye naye mapenzi tupate nguvu.
Atuwe na nguvu alafu hii sayari yenyewe kwanza nimeichoka kwa kweli.
Lakini sasa sisi tuko wawili, sasa nitakuwa tupate wanaume wawili na yule si yuko mmoja, tunafanyaje?
Ah, acha ujinga, kwani sisi tunamtaka mwanaume, tunataka tufanye mapenzi basi tuondoke hapa.
Tuondoke hapa kijijini.
Eh.
Hilo dili.
Kwa hiyo
Yaani hapa twende tumshawishi, tufanye naye mapenzi tupate nguvu na sisi tuondoke hapa mjini. Wewe unasemaje?
Tutoke kwenye hii sayari bana, mimi nimeichoka alafu.
Wainunguli yalonga muchiwe gwe na ule. Wainunguli yalonga muchiwe gwe na ule. Kaimfika ye mwanangu muchiwe gwe na ule. Kamdumula usalu muchiwe gwe na ule. Wainunguli yalonga muchiwe gwe na. Wainunguli yalonga muchiwe gwe na ule. Kamfika ye mwanangu muchiwe gwe na ule. Kamdumula usalu muchiwe gwe na ule. Nunguli yalonga muchiwe gwe na ule. Wainunguli yalonga muchiwe gwe na ule. Kamfika ye mwanangu muchiwe gwe na ule. Kamdumula usalu muchiwe gwe haya. Wainunguli yalonga muchiwe gwe. Wainunguli yalonga muchiwe gwe.
Tuangalia mambo.
Habari yako?
Mzuri.
Naomba nikae.
Ah, alizi ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kukaa.
Sawa. Sawa.
Asante. Mambo.
Ah, salama. Salama sana tu.
Mbona umekaa tu hapa mwenyewe? Tumeona tuje tukupe kampani.
Ah, sawa.
Basi sikia. Sisi tumekuja hapa tuna jambo letu moja tu tunataka tuongee na wewe. Tulikuwa tunakutafuta huko lakini hatujakuona.
Sikia, sikia, mbona unakuwa kama mtoto wakati wewe mtu mzima baba?
Mbona unakuwa hivyo?
Wewe mtu mzima, vitu vingine tunaelewa.
Hebu niacheni kwanza, niacheni kwanza, niacheni kwanza. Haya. Nawasikiliza, he?
Ni hivi. Sisi tumekuja hapa tuna shida yetu ni hiyo moja. Wewe hapa tumesikia umeshakula tunda, una nguvu na una uwezo wa kutoka kwenye hii sayari ya huku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie.
Tulikuwa tunataka yani hivi, yani tufanye na wewe mapenzi ili tuweze kupata na sisi nguvu kama wewe. Tuweze kwenda wote mjini.
We. Hebu tulieni kwanza. Poleni.
Pole ya nini?
Pole nini sasa?
Uzuri tumekukuta hapa hujaondoka. Upo.
Sikia sasa nikwambie. Yaani sisi hapa tunataka tuende na wewe mjini. Maana tumechoka kukaa kwenye hichi kifungo hapa kijijini. Yaani tunapitia shida nyingi, si unajua. Sasa wewe mwenzetu umeshafunguliwa kwenye hichi kifungo, basi tusaidie na sisi.
Wewe mwenyewe si unaona umeongea sasa hivi una uwezo wa kuimba nyimbo zenu za kilugha chenu. Sasa sisi yani tunakuahidi akia nani hivi? Yaani ukishatusaidia. Yaani ni mara moja tu. Si unajua tena si
Sasa unaenda wapi?
Ah. Najiweka vizuri koki.
Unajiweka vizuri nini?
Sawa sawa.
Nisikilizeni sasa. Kwanza poleni.
Asante, tunashukuru.
Pili, ongeleni kwa kuwa mnataka mwende mjini.
Asante.
Eh?
Unaonekana una roho nzuri eh.
Sana.
Tunataka tuende mjini.
Tatu, haiwezekani kwa kuwa mmechelewa.
Tumechelewa wapi wakati tumekukuta? Mbona unakuwa hivyo unazunguka zunguka? Acha hizo mambo. Si tumekukuta hapa kabla hujaondoka.
Tayari yupo ambaye kashakula tunda na kashafanya utamu. Kwa hiyo hapa mimi nimekaa namsubiri yeye.
Sisi tunajua kama yupo. Alafu sisi pia hatuna shida na wewe. Yaani kusema tunataka uwe mume wetu. Hamna. Huyo wewe endelea naye, sisi si mara moja tu tukishatoka kwenye hii adhabu unapita hivi na sisi tunapita hivi.
Sikia, sisi tunachotaka nini? Na sisi tuwe tuna nguvu ya kupaa ile huyu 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 tunatokea mjini. Yaani wote tuwe wa mjini, tusaidie kwa hilo, kwa leo tusaidie.
Si mara moja tu dakika 5 sijui si mbili, tunaenda.
Twende basi twende.
Niacheni. Mtanikondesha ni. Sikilizeni sasa, ngombeni kitu kimoja. Sawa?
Eh.
Naombeni muondoke. Kwa sababu mpenzi wangu akija hapa itakuwa balaa lingine.
We vipi wewe, mbona unazingua? Wewe hata nguvu zenyewe huna.
Eh?
Mpenzi mpenzi, kila saa mpenzi huyo mpenzi mpenzi kitu gani? Mtu tunabebishwa, tunakubebisha, tumeshafanya kila kitu alafu bado hutaki. Kama tunaenda ukatupe hilo tunda na sisi twende wote mjini, twende. Mpenzi wako si anakuja, si hatumtaki.
Umesema mimi nguvu sina eh?
Huna, umeweka tu mimacho mikubwa hapa kama mjusi.
Basi subiri.
Kwanza unanuka, toka hapa.
Subiri nikuonesheni.
Tuonyeshe nini wewe unanitaajabu nini?
Hata mvua inyeshe vipi ardhi haiwezi kuyayuka. Subiri nikuonesheni kitu kimoja basi.
Vipi mpenzi?
Mpenzi wangu.
Be.
Kuna wanawake wawili rafiki zako walikuwa wanalazimisha nifanye nao mapenzi.
Walikuwa wanakulazimisha?
Eh, ila nimewakimbia.
Vipi mpenzi, mbona sikuelewi?
Mpenzi, kuna mvua inataka kunyesha. Hivi inabidi tuondoke hapa.
Sawa.
Mama yako yuko mbali na hapa.
Wewe umejuaje?
Wako hapa.
Basi twende tukawaokoe.
Nitakuwa twende. Lakini sio kawaida. Maana kunaonekana ni kuzito pale. Itabidi twende kwa njia yetu wenyewe. Na mvua ikitusindikiza. Sawa?
Ni sawa.
Kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali.
Maria, ona kule.
Kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
Kuna mtu anakuja kutusaidia. Tunaomba msaada. Tunaomba utusaidie.
Ndoka watonge atakukuta na hizo ziki, japo woni ndugu
Tunaomba msaada kaka. Naona mvua hii. Huyo mdogo wangu.
amekutenda, wasikunyime usingizi,
Mfungulie mdogo wangu. Tunaomba msaada, tuonee huruma, tuko wenyewe huko porini.
umechakaa,
Hamna mtu yoyote.
ongeza tu
Nipo mimi hapa na mdogo wangu.
usikate tamaa.
Tufungulie. Tusaidie kaka yangu.
Utafika wazidi omba
Tunaomba utusaidie kaka.
japo mbele unaona giza itawakata, watajibu kamate madola. Ado, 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 ado.
Ado, ado.
Mama,
Usishike. Usimguse yoyote hapo. Sawa?
Mama, haujaumia?
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge la riziki.